Guys, ili sakata la Julian Alvarez na Atletico Madrid limefikia pabaya. Hatua ilipofikia sasa hivi ni kwamba vikombe vishavunjika na vikivunjika kuviunganisha tena inakuwa ngumu sana. Atletico Madrid waliamini kwamba wanaweza kubadilisha msimamo wa Julian Alvarez aendelee kubaki katika klabu, lakini guys, as you know kwamba maji yakimwagika wanasema hayazoeleki, limekuwa out of reach. Arsenal imekuwa offered kumsign Julian Alvarez. Guys, kabla tujaendelea, please show some love kwenye channel, onesha upendo, subscribe channel guys, endelea kulike video, share video. Let's go. So guys, Julian Alvarez ndoto yake ni kucheza Barcelona, hana mpango wa kucheza klabu zaidi ya Barcelona as we speak sasa hivi, labda abadilishe maamuzi. Arsenal wameweka nia yao yote kwa kumsaini Alvarez pale tu ambapo mchezaji atatupa green light kwenda kumsaini. Mikel Arteta ni muamini wa Julian Alvarez, anaamini kabisa kwamba ni mchezaji ambaye ni aina ya ambaye anamhitaji kwenye kikosi cha Arsenal. Profile wise, Mikel Arteta anaamini kabisa kwamba Julian Alvarez anafiti vizuri kwenye timu yetu. Mimi kwa upande wangu nilikuwa sikuwa nataka kuendelea ku Arsenal kupursue deal kwa sababu nilikuwa sitaki kuendelea kuwa option tu namba mbili. Kama mchezaji anipi option namba moja, mimi kama shabiki wa Arsenal nilikuwa sioni kama tuna haja ya kuendelea kuhangaika naye kuhusu sign ya Julian Alvarez na Arsenal. Guys, mimi namwamini Mikel Arteta na Arsenal. Mimi ni mshabiki wa Arsenal. Nimeanza kupenda Arsenal kabla ya mchezaji. So naamini kabisa kwamba kile ambacho klabu inataka kukifanya ndo sahihi. Tulikotoka na hapa tulipo ni kwa sababu ya klabu pamoja na Mikel Arteta. So kama Mikel Arteta anaamini Julian Alvarez ni mchezaji ambaye anaweza akatuvusha kwenda step nyingine, go and do it. Sisi mashabiki tutaelewa. Kama kutuchagua mwanzoni, lakini akija kwetu akaprove akatuonyesha kwamba ni fighter, ni mpambanaji, ni mtu ambaye yuko tayari kuipigania klabu, tutasamehe kila kitu. Sio lazima kila mchezaji aichague, sio lazima kila mchezaji akuchague ndio uwe naye. Sometimes mwingine inabidi umshawishi ili aweze kuwa na wewe. We all have a choices katika maisha. Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu Julian Alvarez kuwa na choice ya Barcelona as the first one, lakini akaja kuwa Arsenal. Sesko alikuwa ni option, alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa anataka kuja Arsenal, lakini baadaye aliona kabisa kwamba huku ndo ananichagua Manchester, akaenda Manchester. Ni mifano mingi sana wachezaji ambao vilabu kadhaa vilikuwa vinahitaji, lakini mwisho wa siku akaenda sehemu nyingine. Rodri alikuwa anatamani kwenda Madrid, lakini Barcelona alikuja akaingia mbele, wakamshawishi Rodri akabadilisha maamuzi yake, na leo anasema amekula, mimi ni Barcelona. So guys, kama shabiki wa Arsenal, kuna kitu kinaitwa forget everything bad happened. Kila ambacho kilikukwaza kwa Julian Alvarez sahau. Let bygone be bygone. Sisi mashabiki wa Arsenal tunanyanyua timu yetu, tunaondoka nayo. Kama Julian Alvarez anakuja Arsenal, me I'm ready, born ready to go. Kwa sababu ni mchezaji ambaye ni quality, very very world class player. Numbers ya trophy ambazo amewin, oh my God, a lot. Bonge la finisher, dribbler, shooter, space attack. Sijui nimwelezee vipi Julian Alvarez kiasi kwamba ambapo namuadmire huyu mchezaji. Before Victor Gyökeres kusainiwa Arsenal, nilikuwa naamini kabisa kwamba tungempata huyu ningekuwa balaa sana, lakini alikuwa untouchable at that moment. Tukaenda kumsaini Victor Gyökeres. Lakini kama tunapata saini ya Julian Alvarez, nafikiri Arsenal pamoja na Mikel Arteta tutakuwa tunapambania big thing, big trophy. Kocha wetu amekuwa anasema kila siku kwamba Arsenal inataka makombe makubwa. Lengo lake ni kutengeneza their own dynamics, watengeneze era ya Arsenal ambao sisi na sisi tuje tuvimbe tukawa wazee kwamba kuna hela fulani na sisi tumeishuhudia, kwa sababu mashabiki wengi wa Arsenal hawana hela ambayo wanaijua. Wengi hatuna hela ambayo tunaifahamu, kwa sababu wengi tumezaliwa 90 na kwa hiyo ukiniambia kuna hela fulani uliona ya Arsenal, mimi nafikiri tulikuwa tumeona hela ya Manchester United ambayo ilikuwa inabadilishana na sisi, kwa sababu miaka 13 ukiangalia Manchester United alishinda makombe 13 ya ligi ya EPL. So unaangalia jinsi alivyodominate kuanzia late 90 mpaka 2000 huku na so unaweza kuona jinsi gani kwamba wale walikuwa wana hela yao. Tumeona hela ya Man City hapa katikati, Pep Guardiola alivyodominate kwa miaka zaidi ya 10. So nafikiri Mikel Arteta ana uwezo wa kutengeneza hela ya kwake, na ili utengeneze hii hela lazima uwe na very good player aina ya Julian Alvarez kwenye timu.
Na mimi nasamehe yote yale, kama tu ni mchezaji anakuja kupambania timu yangu, I'm ready. I'm ready to jump in kwenye mtumbwi na kuanza safari pamoja. Atletico Madrid wameendelea kuwa na msimamo wao kwamba hatukuuzi kwenye rival team yeyote inayokutaka, hatukuuzi Barcelona au Real Madrid. Hilo wameweka wazi kabisa kwamba wako tayari kumuuza Julian Alvarez kwenye timu nyingine yoyote ambayo ni mahasimu wa Atletico Madrid. Arsenal ndio timu pekee ambayo imeingia kwa ajili ya kutaka saini yake mpaka sasa hivi, na Arsenal wanasubiria green light kutoka Julian Alvarez. Guys, wewe unafikiria nini? Mimi ninachokifikiria ni kwamba niko tayari kivyovyote vile. Mitandaoni kumekuwa na maneno mengi sana, ushauri mwingi sana. Oh, Arsenal msikubali huyu mtu akuwachagua. Hapana, hao ops tunawajua, tusiwasikilize kabisa. Wewe shabiki wa Arsenal usiwasikilize hawa ops hawa wanaojifanya wanatupenda eti tusikubali, tusikubali, tusikubali. Wanaogopa, wanaogopa ambacho watakutana nacho kwa Julian Alvarez. Sio kama wanatupenda sana au maops. Nimeona mashabiki wa Chelsea mtandaoni, content creator au wa Chelsea, wa Manchester, wanaongea oh, Arsenal msikubali, hii ni aibu, ni disrespect. Hakuna disrespect mchezaji bora. Hakuna disrespect yoyote unapomuwini mchezaji bora, hasa Julian Alvarez. So hawa jamaa washaona kwamba Arsenal atakuja kuwa mbaya sana. Hebu imagine una Julian Alvarez kwenye timu, una Bukayo Saka kwenye timu, una Martin Odegaard kwenye timu, una Saliba, Gabriel Magalhaes, Timber, Calafiori, David Raya. Hivi kuna mtu anatamani kukutana na hicho kikosi? Hopes washaanza kuogopa. So wanatutengenezea mazingira tuone kama huyu jamaa katu disrespect sana. Come on, hell no. Kuna muda nilikuwa nacheka sana leo. Eti mtu unakuta kabisa amekaa anakwambia sasa Arsenal msikubali hichi kitu. Hiki kitu cha kudisrespect. Mtu hajachagua anataka kwenda Barcelona afu saa nyingine we don't give a F. Sisi kama mchezaji atakubaliana na sisi, atakubaliana mkataba na Arsenal, atakubaliana term and condition, kila timu ina utaratibu wake. Sisi we are ready to rumble. Haijalishi huyu jamaa kutuchagua, hawa ametuchagua. As long as atakuja kwa committed kwetu, atakuja kushow 90% ya kile ambacho Mikel Arteta anataka akionyeshe. Sisi we are ready. Arsenal sasa tunataka tugombanie makombe makubwa. Kocha ashasema Mikel Arteta kwamba this is our time kugombania makombe makubwa, Champions League, Premier League back to back. Leo hii eti hivi viaibu vidogo vidogo mtu anakwambia msikubali Arsenal, msikubali. Come on man. Get out here. Arsenal, mi nafikiri kama inawezekana tunampata Julian Alvarez, go for it. Go for it. Kama tukimkosa sawa, lakini we try. Tumemkosa kumsaini Vinicius Junior. Nafasi nyingine hii hapa inatokea, alafu mtu anakwambia msie, no way. Mimi nataka twende tukampate Julian Alvarez, aje Arsenal avae blue, black, avae red and white, tuchukue makombe tukiwa na Julian Alvarez. Mimi naamini Mikel Arteta ana uwezo wa kumshawishi Julian Alvarez akabadilisha msimamo. Kama tu Julian Alvarez hataki kuondoka Barcelona, kuondoka Atletico Madrid, aseme anataka nini, kwa sababu Atletico Madrid wana uwezo wa kutokumuuza kutokana na maneno ya chairman, mwenyekiti wa Real Madrid, wa Atletico Madrid, bwana Mageni huyu anakuambia kwamba aidha uondoke kwenda Arsenal au ubakie mkataba wako uishe 2027 uondoke kwenda Barcelona. Hawa jamaa wanataka kumkomesha Julian Alvarez na wanataka kumkomesha kabisa. Sasa Julian Alvarez atachagua kama anaipenda sana Barcelona, kama anaipenda kidogo Arsenal, kazi ni kwake. Sisi kama mashabiki wa Arsenal tutasubiri kitakachotokea. Mimi niko tayari kwa chochote kile ambacho kitatokea sasa hivi. Guys, tumeangalia jinsi ambavyo games zimeanza Premier League, tumeshuhudia game kadhaa zikichezwa, tumeshuhudia game yetu ya Coventry tukicheza vizuri, game nzuri kabisa. Wote games tumeona uwezo wa wachezaji wenye kikosi chetu, tumeona jinsi gani timu yetu imebadilika. Timu yetu imekuwa inacheza flowing football, inashambulia kwa kasi, inatumia nafasi, iko compacted, hairuhusu chance kwa chance kwa mpinzani. Mimi nafikiri niko tayari kwa ajili ya msimu. Kama hizi backup zinaongezwa hizi, na Martinelli anaondoka kwenda Al Hilal. Hili nafikiri tumeshaona kwenye video iliyopita. Soon tu nafikiri leo au kesho, kama kesho nafikiri atakuwa anafanya medical, maana deal la Arsenal na Al Hilal liana kuhusu Martinelli. Kwa hiyo kama medical zinafanyika nafikiri Martinelli anaondoka guys. So tujiandae maisha bila Martinelli. Kijana ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Ameshow discipline pamoja na uwezo wa kujitolea. Ametutoa tulipokuwa mpaka tulipo hapa sasa hivi. Tunaamini mchango wake na respect kubwa mashabiki wa Arsenal Tunampatia Martinelli, he's a legend kwa Arsenal. Ana ni mchezaji ambaye anapendwa sana na mashabiki. Kwa tunajua kabisa kuna baadhi ya mashabiki hawako tayari kumuona Martinelli anaondoka guys. Nimekuwa nawaambia kwamba hakuna ambalo halina mwisho guys. Katika maisha hakuna jambo ambalo halina mwisho. Tulikuwa na Martinelli na tunaweza kuendelea maisha bila Martinelli. Martinelli anaondoka na Arsenal inabakia. Katika maisha siku zote unaambiwa kwamba mkishindwa kukua wote basi kuna mmoja atamwacha njiani. Arsenal anavyozidi kukua, anaamini kabisa kwamba Martinelli sasa hivi hawezi kumpa msaada ule ambao Arsenal anataka. Mikel Arteta alikuwa anapenda sana Martinelli, lakini ameshaona ceiling ya Martinelli ishafika mwisho. Martinelli hapo alipofikia sasa hivi hawezi kudevelop zaidi ya pale, hata ufanyeje. Kwa hiyo Martinelli ameona, kwa hiyo kocha kama Mikel Arteta ameona kabisa kwamba hii ni nafasi sahihi ya kumwachia na kuanza maisha mengine bila Martinelli. So hiyo ni nafikiri tu ambacho kwa mashabiki tutakimisi, tuitamani kumuaga Martinelli, lakini one day yes tutamuaga eh. Lakini sasa hivi guys, tuanza maisha bila Martinelli na timu yetu inafanya vizuri, na hizi sajili ambazo tunazisubiria kama Julian Alvarez hii inakamilika, itakuwa ni poa sana kwa sisi mashabiki pamoja na Arsenal kwa ujumla. Na nafikiri kuna kitu kikubwa sana ambacho Arteta anakitengeneza, kitu kikubwa sana. Anatengeneza timu ambayo itakuwa inaogopeka na timu yote ile, timu ambayo itakuwa unformidable, sio timu ambayo unaweza kuingia kirahisi rahisi na kuitikisa. Ni timu ambayo itakuwa strong sana, na nafikiri timu inayotengeneza tuna haja ya kuchukua back to back bila maelezo yoyote ile. Ezri Konsa kaja, tumeona jinsi gani amekuja kumreplace William Saliba. Tuna defense line nzuri, midfield yetu ya Odegaard amerudi kwenye ubora wake, Saka amerudi kwenye ubora wake, hopefully Victor Gyökeres naye atarudi kwenye ubora wa kufunga magoli yake alipokuwa anafunga Sporting CP. Kama atapata Julian Alvarez itakuwa bonge la tafu. So guys, endeleeni kusubscribe channel guys, like video pamoja na kushare video. Support yako ni muhimu sana kwenye channel. Yo, I love you man. Take care. Gunna.